Hiyo mradi imeivana kabisa.
Yes, CJ. Sasa unajua hii kitu tunafanya kwa kanisa. Maneno unakuja na hapa nyumbani, unajua saa zingine sielewi bwana.
Niko na siku tu mbili tu ya kuondoka niende Dubai.
Sasa umeongea na huyu mrembo akakubali.
Sasa si kwa kanisa tu ni pastor tu na certificate. Wewe ukule hii pesa ya mchele. Yeah?
Hebu uniambie pesa ngapi umekuja na unajua hizi maneno zitaniletea shida kwa kanisa bwana.
Kula pesa ya mchele mimi ni unipe certificate, hiyo kazi tu cancel na mimi niende majuu.
Basi hiyo ni pesa ngapi?
200,000.
CJ, unajua mimi hii kazi sipendangi kufanya sana sana hapa nyumbani. Watu wanaletanga shida.
Niunganishe ni omba omba omba, mimi nataka kuenda bana. Tushikanishe tu.
Sasa madamu, umesema umekubali kuchukua CJ kama bwanako.
Nimekubali. Eh.
Andiko inasema ya kwamba ile ambayo Mungu ameunganisha hakuna mtu anaweza toa. Haleluya. Na mimi nikiwaunganisha hapa naunganisha katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Amina.
Nataka hii ndoa idumu na idumu na milele.
Amen.
Amina.
Unanisikiza vizuri?
Amina.
Nimekusikia.
Sasa ningependa ya kwamba nataka niwaunganishe kama bibi na bwana,
Bwana.
Bwana.
kama bibi na bwana. So nitasoma andiko moja alafu mimi nitawaunganisha.
Sawa sawa.
Unanisikia ukweli?
Ati wanakuja.
We Kirui, confirm nimepatana ile suspect confirm. Ndio ile. We Kirui, kimbia leta gari bwana. Nimewapata. Haya, hebu twende twende twende.
Sasa nataka niingie kwa neno. Nataka nikuse neno.
Pastor, achana na neno, tupe certificate marriage. Na mimi nataka kuondoka.
Oh, niwaunganishe haraka haraka. Sasa shika mkono. Sasa nataka kusema
Ndo hawa basi, ndo hawa sasa.
Wewe, Pastor unafanya nini?
ha?
Unafanya nini na huyu ni mtoto wa shule?
CJ, kwani hao ni akina nani?
Huyu ni sister yangu.
Huyu afisa ndio
Na sister yako na mimi inaingia na haja.
Eh.
hawa.
Wewe mzee ndio huyu eh?
Huyu ndio pastor na huyu ni mtoto wa shule.
Habari yako wewe?
Mzuri sana.
Unafanya nini hapa?
Mimi ni pastor na huyu jamaa amekuja hapa anaitwa CJ.
Yes.
Ameniambia nikuje niwaunganishe na bibi yake hapa, anapewa amepata kazi majuu.
Hata wewe kwa akili yako huoni huyu ni mtoto mdogo?
Sasa mimi ningejua aje mimi ni mtumishi wa
Wewe hauna macho?
CJ namna gani bwana? Sasa shida gani?
Hii ni ndoa ya dharura na ni vizuri kwa sababu
Na nikuuliza wewe mzee, huoni wewe uko na mzee kuliko huyu msichana na wewe ni madevu namna hii?
ndio maana nimemchukua immediately.
Hautumii akili yako wewe? Eh? Hebu amuka haraka, amuka.
Afisa, hapa
Ona, wacha nijieleze.
Wewe, hebu amuka juu.
afisa, mimi ni pastor. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni pasa namna gani?
Mimi ni jamaa ndiye amekuja.
Unafanya nini hapo?
Amekuja hapa sasa hivi.
Unataka kuleta maneno ya Shakahola hapa? Hebu amuka hapa.
Ona, wacha nijitetee.
Amuka. Wewe toka hapa.
Nilikuwa nataka nimuoe.
Hebu kwenda baba yako huko.
Bwana endeni bwana CJ, tokeni kwangu bwana.
Wewe enda.
Utaniletea shida.
Kaa hapa wewe, unaenda wapi? Kaa hapa. Kaa chini hapa. Wewe toka nani? Nataka kudili na nyinyi. Wewe, hebu nyamaza wewe.
Afisa, mimi ni pastor. Afisa, mimi ni pastor.
Jaribu kupotea. Wewe, Kirui hapa.
Mimi ni pastor, mimi sikuwa najua watu.
Nimepata ile majambazi.
Mimi nilikuwa na preach.
Kaa chini hapa, nyamaza. Kirui kuja haraka haraka.
CJ, sasa mimi sikuwa na nini?
Tembea.
Mimi ni pastor.
Nakwambia utembee bwana.
Mimi nimewambia mimi siwezi fanya.
Nitakulima. Nitakupiga saa hii.
Sijafanya.
Hebu amka.
Niliwaambia mimi sasa namna gani? Kuna kitu kidogo basi afisa.
Tembea bwana. Hebu kitu gani?
Tutulie, tuongee kama wanaume.
Hebu leta harakisha bwana.
Niko na kitu kidogo.
Hii ni evidence kwanza kotini.
Afisa.
Twende. Tembea bwana.
Afisa. Afisa.
Nitakulima wewe. Tembea.
Ai!
No.